Asante sana Grayson Kakulu. Awali akiwa eneo la Busisi wilayani Sengerema mkoani Mwanza kutokea Chato mkoani Geita kuelekea mkoani Simiyu, Rais John Magufuli amesisitiza msimamo wa serikali wa kutotoa chakula cha msaada kwa kaya zinazokabiliwa na njaa.
Rais Magufuli ametoa wito kwa wakazi wa maeneo mbalimbali nchini kutumia mvua zinazoendelea kunyesha kwa ajili ya kulima mazao yanayostahimili ukame badala ya kutegemea chakula kutoka serikalini. Amikusi Butunga kutoka Mwanza na taarifa zaidi.
Rais Dr. John Magufuli akiwasili eneo la Busisi wilayani Sengerema mkoani Mwanza kutokea Chato mkoani Geita na kulakiwa na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza wakiongozwa na mkuu wa mkoa John Mongella. Mapokezi hayo yakatoa fursa ya kuanza kwa safari ya kuelekea Simiyu ambapo Rais Magufuli na ujumbe wake wametumia usafiri wa majini kufika eneo la Kigongo wilayani Misungwi. Vikosi vya wanamaji kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ pamoja na polisi viliimarisha ulinzi katika kivuko cha Kigongo na Busisi. Akiwa safarini kuelekea mkoani Simiyu, Rais John Magufuli alisimama katika maeneo mbalimbali ikiwemo Kisesa wilayani Magu na kuahidi kuifanya Kisesa kuwa kituo cha kibiashara.
Nataka Kisesa iwe ndiyo senta ya maendeleo, kwa sababu magari yote yatakayotoka Bukoba, yatakayotoka Rwanda, yatakayotoka Burundi, yatakayotoka DRC na kuelekea Kenya, kuelekea Musoma, haya yatapita Mwanza mjini, yatakuwa yanapita hapa Kisesa. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Kisesa, mjipange kufanya kazi na kufanya biashara.
Ahadi ya kutatua tatizo la maji linalowakabili wakazi wa Kisesa nayo ikatolewa.
Kisesa kuna tatizo la maji. Kisesa kuna tatizo la maji, na hasa kwa sababu mji wa Kisesa unakuwa, watu wanaongezeka, lakini maji hayatoshi. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Kisesa, mniachie hili, nitamtuma waziri wa maji aje ashughulikie swala la maji ya Kisesa.
Rais Magufuli akasisitiza dhamira ya serikali ya kutotoa chakula cha msaada kwa watu wanaokabiliwa na tatizo la njaa, wakati akizungumza na wakazi wa kijiji cha Rugeye wilayani Magu.
Sasa hivi wakati wa kulima mahindi umebadilika. Tusijilazimishe kulima mahindi ambayo yanahitaji mvua nyingi. Mvua zinaponyesha tulime, na asiyefanya kazi na asile. Msije kamwe mkadanganywa na mtu yoyote kwamba patakuwa na chakula cha serikali. Nataka niwaambie hakuna shamba la serikali. Nani anaweza akanionyesha shamba la serikali? Erukeye mlini shamba la serikali? Hakuna shamba la serikali. Mlinichagua niwaambie ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli. Ni lazima tufanye kazi, tujipange.
Katika mji wa Magu, Rais Magufuli akakutana na kilio cha upatikanaji wa maji.
Swala la matatizo ya maji katika wilaya ya Magu liko pale pale, na nitakapofika Dar es Salaam nitamtuma waziri wa maji aje ashughulikie programu ya maji ambayo tuliahidi wakati tukipita hapa tukiomba kura. Nataka niwahakikishie kwamba maji yatakuja hapa na mpango wake upo na fedha zake zipo. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo mimi nitasimamia kwa ajili ya kuwatetea wanyonge, na wale wote wanaowaonea wanyonge mimi nitawatumbua, ili kusudi serikali iende pamoja na wanyonge kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo nataka niwahakikishie tuko pamoja na ninyi.
Amikusi Butunga, TBC, Mwanza.